Siku ya leo kwenye taarifa za KTN Leo Chaguo Lako. Hujambo na karibu, mwanakwetu ananiita Ahmed Dharwesh.
Hujambo mtazamaji, mimi ni Mashirima Kapombe. Tuanze na vidokezo.
This is an entitlement, the rights enshrined in the Constitution, which nobody can take away from me.
Marupurupu ni haki yangu, ndiyo kauli ya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga.
Mahakama izuia JSC kumfungulia vikao vya utovu wa nidhamu msajili mkuu aliyesimamishwa kazi Bi Gladys Shollei.
Je, unaijua mbegu hii ya kuku anayejulikana kwa jina kuchi? Tutakueleza thamani yake.
Na michezoni, michuano ya raga ya Driftwoods yafutiliwa mbali kutokana na tofauti za kandarasi kati ya shirikisho la raga na klabu ya Mombasa. Marhaba. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amesema kuwa ni haki yake kimsingi kupokea malipo ya kustaafu kama yalivyoainishwa kwake.
Matamshi ya Raila yanajiri wakati ambapo mswada wa kisheria unaohusu malipo ya kustaafu ya viongozi wakuu serikalini unapotazamiwa kujadiliwa bungeni.
Iwapo mswada huo utapitishwa, basi aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga atakuwa ni mwenye kupokea shilingi milioni 84 kila mwaka, ilhali alikuwa makamu wa rais naye akipokea fedha sawia na hizo.
Mary Kilobi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Vikao vya bunge vitakapoanza tena, wabunge wanakabiliwa na jukumu la kujadili malipo yatakayopewa aliyekuwa waziri mkuu na aliyekuwa makamu wa rais baada ya kustaafu. Matamshi ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga hii leo kuhusu malipo yake alipokutana na gavana wa Kakamega yanatarajiwa kuibua mjadala mkali bungeni kati ya wabunge wa muungano wa CORD na wale wa muungano wa Jubilee.
You are entitled to retirement benefits, and there's usually no conditions attached to it. There's nothing that stops you if you are a civil servant and you are retired, you get your pension, and you also go back and work for the government on a contract. You are paid for the contract, but also you continue to earn your pension.
You can stand for political.
So I am going to get a pension. I'm entitled to a pension as a prime minister and a minister and a member of parliament. Those are for services that I have rendered, not for the services which I'm rendering now.
Mswada wa kisheria unaohusu malipo ya kustaafu uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Suba John Mbadi umeshaanza kuibua mjadala. Iwapo mswada huo utapitishwa, basi aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga atapata shilingi milioni 84 kila mwaka, na vilevile aliyekuwa naibu wa rais Kalonzo Musyoka atapata shilingi milioni 84 kila mwaka. Jaji mkuu atapata shilingi milioni 62 kila mwaka na aliyekuwa spika wa bunge Kenneth Marende atapata shilingi milioni 62. Kando na aliyekuwa waziri mkuu na aliyekuwa makamu wa rais kuorodheshwa kupata hela hizi, naibu wa rais, spika wa bunge na naibu wa spika, jaji mkuu na naibu wake, mkuu wa majeshi na mkuu wa sheria aidha watapokea malipo haya.
We must seriously define what is it? What is retirement from politics?
Inadaiwa wabunge wa mrengo wa Jubilee wana mpango wa kutoupitisha mswada huo, wakidai kuwa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wanafaa kujiondoa katika siasa kikamilifu ndiposa wafaidike na mpango huu. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na barabara kabisa mtazamaji, taarifa hiyo ya Mary Kilobi ndio inatufikisha katika sehemu ya kauli yako, na hii leo tunakuuliza kwamba je, unakubaliana na pendekezo hilo la marupurupu ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka? Je, unakubaliana na pendekezo hilo la kutoa marupurupu kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na alikuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka? Ili kufanikisha sehemu ya kauli yako, basi nakukumbusha tu unaweza kutuma arafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040 ukianza neno ndio au la na maelezo mafupi, na mwisho mwa taarifa zetu basi tutapata fursa ya kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Ikiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na aliyekuwa waziri mkuu, ni kwamba Aliyekuwa waziri mkuu na kinara wa CORD Raila Odinga amejitokeza kusema kuwa muungano wake hautumii fursa ya kuleta kura ya maoni kama njia mojawapo kutatiza shughuli za serikali. Raila amesema kuwa huku viongozi wa CORD wakiendelea kusukuma mjadala wa kura ya maamuzi, muungano wake hautalegeza kamba kuhusu kutekelezwa kwa kura hiyo ya maoni. Raila alizungumza mjini Kakamega, alisema kwamba shughuli ya kupokea sahihi kutoka kwa Wakenya ili kuanzisha kura ya maoni inaendelea kushika kasi.
And Senate needs to have more powers to be able to protect the devolved government, protect the county government. And that's how it works all over the world where the powers have been devolved. So and that's the reason why we are talking about a referendum, and nobody should begin to cheat Kenyans that it is too soon, that is now the time to govern. A referendum don't need to take too much time of our people.
Tukiachana na hayo, Mahakama Kuu imeiwekea tume ya huduma kwa mahakama JSC kikwazo cha kumwadhibu msajili wa mahakama Gladys Shollei kuhusiana na tuhuma za ufisadi, huku kusikizwa kwa kesi hiyo kukitarajiwa kuwa tarehe 27 mwezi huu. Aidha, kamati ya bunge kuhusu sheria imeipatia JSC siku 7 kufika mbele yake kuhusu tuhuma zinazomkabili Bi Shollei. Na kama anavyoarifu Hussein Mohamed, ni mwito ambao umeibua hisia tofauti.
It is in their interest to appear. And we are not just saying this as a byword. This is not an AOP. This is a substantive matter.
Ni kauli iliyotolewa kwa tume ya huduma za mahakama hapo jana baada ya kumhoji msajili wa mahakama kuwataka wawakilishi wa tume hiyo kufika hii leo. Tume ya JSC ilisema kuwa muda uliopewa ni mfupi, ikizingatiwa kwamba ilipata barua ya mwaliko siku mbili zilizopita. Na sasa wawakilishi wa tume ya JSC watafika siku ya Alhamisi mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya haki na sheria. Haya yakijiri, chama cha mawakili nchini LSK hata hivyo wanakariri kuwa kamati ya bunge haina nguvu za kikatiba za kuita tume hiyo ya JSC.
Wakiwa na nia ya kuangalia ile decision ambayo Judicial Service Commission imefanya ili wakatane na hiyo decision, wasema kwamba tumeangalia ile decision ya Judicial Service Commission na tumeona kwamba hiyo decision ni mbaya na tumeifutilia mbali ama tumeitoa. Hakuna nguvu ambao wamepewa za kufanya namna hiyo,
Kuhusu Bi Gladys Shollei, mwenyekiti huyo anasema kuwa hana budi kupata uchunguzi ulio wazi na unaofuata kanuni za kisheria.
lakini wako na nguvu zingine ambazo wamepewa na katiba za kuangalia utaratibu ambao utafuatwa ili waondoe kamishna mmoja wa hiyo tume.
Kauli ambayo kamati ya kitaifa ya mashirika ya wanawake nchini inasisitiza kuwa JSC inafaa kumpa nafasi ya kujitetea.
So if the accusations are coming from the Judicial Service Commission, and the Judicial Service Commission is also the one investigating, we are asking, will she get a fair trial? Because if I am your accuser, then I cannot also sit in judgment against you.
Wakati huo huo, kamati mbili za JSC inayochunguza suala hilo inaendelea kuandaa ratiba itakayotumika wakati wa uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili msajili huyo mkuu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, msako wa maafisa wa polisi wa trafiki wa kusaka magari mabovu mjini Meru uligeuka na kuwa kizaazaa pale manamba matatu walipoamua kuwarushia mawe maafisa hao wa polisi waliokuwa wakiendeleza msako huo. Kulingana na OCPD wa Imenti Kaskazini Tom Mboya, manamba hao walianza kurusha mawe baada ya polisi kukokota gari moja lililonaswa kwa kutokuwa na bima.
We have experienced some rogue touts, especially in Makutano area, throwing stones at policemen. We want to remind them that that will not bar us from continuing with our operation.
Kwingineko, tume ya utekelezaji katiba imeonya bunge dhidi ya kujaribu kuleta marekebisho kwenye ripoti maalum iliyoandaliwa na Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano TJRC. Tume hiyo imewataka wale wasiofurahishwa na mapendekezo yaliyotolewa na ripoti hiyo ya TJRC kuelekea mahakamani na kuwasilisha malalamiko yao.
We will streamline.
Ni mswada uliofikishwa bungeni tarehe 6 mwezi huu ukitaka wabunge kujadili na kubatilisha mapendekezo yaliyotolewa kwenye ripoti iliyoandaliwa na Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano TJRC.
Is it for members of parliament to decide, oh, that one, let him remain in the report. But this other person, because we want to protect them, let them not be in the report. I think we must have faith in the institutions and the processes to protect individuals.
Hata hivyo, tume hiyo ya haki na maridhiano imepinga mswada huo vikali, ikisema kuwa ni wajibu wa bunge kuhakikisha kuwa mapendekezo yameafikiwa na sio kuikarabati ili kuridhisha nafsi zao. Lakini mbunge wa Unguja James Opio amepinga mswada huo akiutaja kama mbinu ya kuidharau kazi ya TJRC.
For whose benefit is the proposed amendment? I mean, is it for the benefit of the people of Kenya? Is it beneficial to the people of Kenya to subject that report to a process where the report may well be altered?
Ni ripoti iliyozua hisia mbalimbali ikitaja majina ya vigogo wakuu humu nchini pamoja na wabunge, makamishna wa wilaya, wakuu wa polisi kuhusika na mateso na mauaji ya halaiki. Sheria ya TJRC imebaini wazi kuwa ni muhimu kwa mapendekezo kufuatiliwa kwa muda wa miezi 6 baada ya kutolewa kwa ripoti hiyo, pia kutoipa bunge haki ya kurekebisha sehemu yoyote ile. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko ni kwamba wenyeji wa Eldoret wamejitokeza kwa wingi kukutana na watangazaji wa Radio Maisha katika ule msafara wa maonyesho barabarani ulioanza hapo jana.
Awamu ya kwanza ilifanyika jana ambapo msafara huo ulizuru maeneo mbalimbali ya mji wa Nakuru.
Watangazaji maarufu wa Radio Maisha Anthony Ndiema na Mshamba Zebedayo wanaandamana na kikosi hiki katika kuwapa burudani na zawadi za kutosha wasikilizaji mbalimbali wa Radio Maisha.
Huu ni msafara wa kwanza tangu kuzindulia upya kwa Radio Maisha mwezi Juni.
Aidha, Radio Maisha imezindua mitabendi mpya ambapo wasikilizaji kutoka Eldoret, Kericho, Kitui na hata Kitale wataweza kuwasikiliza.
Msafara huu upo mjini Eldoret hii leo na kesho utaanza msafara wa kuelekea magharibi mwa Kenya na Nyanza na utapitia katika maeneo ya Kakamega, Busia, Kisumu, Kericho, Bomet na Sotik.
Wanamuziki kama vile Wyre, Willy Paul, Size 8 na DNA watawapa burudani la kutosha wote watakaoshuhudia msafara huo.
Chuo Kikuu cha Kampala kwa umaarufu Kampala University kimekanusha ripoti zilizokuwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho hana shahada ya chuo kikuu na kwamba shahada aliyowasilisha kwa tume ya IEBC si halali.
Kwenye taarifa nyingineyo iliyowasilishwa hii leo ambayo imetiwa sahihi na Chansela mkuu wa chuo hicho Profesa Badru Katerega, chuo hicho kimesema kuwa hati alizonazo Joho ni halali.
Chuo hicho kimesema kuwa waliotoa taarifa hizo kwa vyombo vya habari hawakuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu walioyasema,
Chuo hicho kimesema kuwa taasisi zenye ufahamu wa digrii ya Joho ni Baraza la Elimu ya Juu la Uganda na Tume kuhusu Elimu ya Juu humu nchini Kenya.
na kuongeza kuwa madai yaliyotolewa na vyombo vya habari vya Kenya hayakuwa ya kweli.
Joho amekuwa na mvutano na mpinzani wake Suleiman Shahbal na kupelekea mahakama kuamuru kura za ugavana huko Mombasa kuhesabiwa tena. Naam, mtazamaji, kwa sasa basi tunachukua mapumziko, lakini hapo awali katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza taarifa inayofungamana marupurupu yaliyopendekezwa kutolewa kwa Waziri Mkuu Raila, aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga na aliyekuwa makamu wa Rais Kalonzo Musyoka, na tukakuuliza kwamba je, ni sawa kwa viongozi hao kupokea marupurupu kama yalivyoainishwa kwao?
Basi na kufanikisha sehemu hii ya kauli yako, tuma maoni yako kupitia nambari 8040 ukianza na neno ndio au la, na bila shaka baadaye katika taarifa hizi tutaweza kupitia baadhi ya arafa zenu.
Lakini kabla yote hayo tusubiri tulioandalia, ambapo tutakueleza mengi kuhusiana na aina ya kuku anayefahamika kama kuchi.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mashizi au masizi. Neno hili lina maana ya unga mweusi unaopatikana kwenye sufuria na vyungu. Mfano katika sentensi, vyombo vinavyopikwa kwa kutumia kuni au makaa huwa havikosi mashizi.
Karibu katika taarifa za biashara. Shirika la utangazaji la MultiChoice kupitia vituo vyake vya SuperSport na Mnet limewekeza shilingi nusu bilioni nchini Kenya kuimarisha utengenezaji wa filamu kutoka humu nchini. Hatua hii imejiri kufuatia agizo la serikali ya Kenya kwa vyombo vya habari kupeperusha vipindi zaidi vya humu nchini na inalenga kuimarisha hadhi ya vipindi na michezo vinavyopeperushwa. Uwekezaji huu unaojumuisha studio mpya zitakazokuwa karibu na bustani la Jamhuri ni wa pili kutoka nchi ya Afrika Kusini. Studio hizo zinatarajiwa kuanza kutumika wiki ijayo na zitatoa nafasi kwa watengenezaji filamu nchini kuimarisha talanta zao.
I can't lose her. First Dad, now her.
That talks to a lot of investor confidence when you're looking at that amount of money invested within this facility. And remember, we also have OB vans that we have 3 already, and there's a fourth one coming. So it's a massive, massive investment that the group has put behind this.
Kwingineko, wanawake kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wanaimarisha hali yao ya maisha kwa kufuga kuku aina ya kuchi ambao wanawauza kwa shilingi 2,000 kwa kuku mmoja. Ingawa kuku hawa wanaonekana kama wa kawaida, sio kama kuku wale tunaowafahamu, kwani mbegu aina hii ya kuku huwa ni nadra sana kupatikana.
Tazama jogoo hawa wakipigana, wanaonyesha ubabe wao, lakini mbele ya wanakijiji wanajua ni nani atakayeibuka na ushindi. Lakini kwako mtazamaji, itakuwa vigumu kutofautisha kati ya kuku hawa, kwani mmoja ni kuku wa kawaida ili hali mwingine ni mbegu ya kuku anayejulikana kama kuchi. Kuku hawa wawili ni tofauti. Kuku wa rangi ya kahawia ni kuku wa kawaida, ili hali huyu mweusi ndio mbegu ya kuchi. Kuchi ni kuku ambaye ana umaarufu sana hapa na hukuzwa kutokana na bei yake ya juu. Kuku mmoja ambaye amekomaa huuzwa kwa shilingi 2000 ili hali yai lake moja likiuzwa kwa shilingi 30. William Bore kutoka Wizara ya Mifugo kaunti ya Elgeyo Marakwet anasema kuwa kuchi huwa halali mayai yake, kwani baada ya kuyataga hutafutiwa kuku wa kawaida kuyalalia.
When they lay, you take the eggs now to the local birds.
Kuchi pia ametajwa kuwa aina ya kuku wanaowajali na kuwalinda vifaranga vyao.
Hakuna hata moja yenye mwewe amechukua.
Kuchi alianza kufugwa mara ya kwanza kaunti ya Elgeyo Marakwet mnamo mwaka wa 2009. Kwa kuwa hali ya joto mjini Lamu ni sawia na ile ya Elgeyo Marakwet, ndiposa kuku huyu anaweza kukuzwa hapa. Akina mama hapa wamejiunga na vikundi ambapo wanawakuza kuchi na kisha kuwauza kama njia moja ya kujikimu kimaisha. Kwa sasa kuchi 1000 wanapatikana kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kuchi wa kiume ambaye amekomaa ana uzito wa kilo kati ya 6 hadi 8 na kuchi wa kike ana uzito wa kilo 3 hadi 4. Kuchi wa kike hutaga mayai kati ya 8 hadi 16 ikiwa ni kiwango cha chini kukilinganishwa na kuku wa kawaida. Ogoti Elitha, KTN Leo.
Naam, karibu kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Bodi ya kusimamia viwanja humu nchini na klabu ya Gor Mahia walikutana mapema hii leo na kuafikiana kwamba mechi kati ya Gor Mahia itaandaliwa katika uwanja wa michezo wa Kasarani kama ilivyotangazwa hapo awali. Kwa upande mwingine, kocha FC Leopards amedokeza kwamba kikosi chake kipo tayari kuweza kukabiliana na Gor Mahia siku ya Jumapili.
Mara ya mwisho FC Leopards ilichuana na Gor Mahia ilikuwa mwezi Mei katika uwanja wa Nyayo na Ingwe ikapoteza kwa bao 1-0. Kocha wa FC Leopards Luke Eymael anasema kuwa hayo si ndwele na naganga yajayo.
We train with a lot of concentration, application. Okay, sometimes we missed a lot of chances on the pitch, sometimes a lack of concentration.
Bodi ya kusimamia viwanja nchini SSMB na klabu ya Gor Mahia walikutana mapema hii leo na kuafikiana, na mechi kati ya Gor Mahia na AFC Leopards itaandaliwa katika uwanja wa michezo wa Kasarani kama ilivyotangazwa hapo awali. Hata hivyo, Gor Mahia ilitofautiana na faini ya shilingi milioni 2.8 na pande zote zitakagua upya uwanja huo ili kupata idadi kamili ya uharibifu. Mechi za tiketi hiyo zinatarajiwa kuuzwa kwa shilingi 500 kwa maeneo yote, hata kwa wageni maalum. Mechi ya Jumapili baina ya mahasimu ya AFC Leopards na Gor Mahia ina umuhimu mkubwa mno kwa mashabiki wa pande zote mbili, haswa ikizingatiwa kuwa klabu ya Gor Mahia kwa sasa inashikilia uongozi wa ligi kuu kwa alama 40 huku AFC Leopards ikiwa ya tano kwa alama 31. Baada ya mechi hiyo, AFC Leopards itakuwa imesalia na mechi 8 pekee. Victor Ogale, KTN Michezo.
Timu ya Otto Beneka itachuana na kinadada wa Muranda katika fainali ya kwanza ya michuano ya Copa Coca-Cola katika uwanja wa Hope Center huko Kawangware mapema hapo kesho baada ya kushamiri katika mabano ya robo fainali. Kisumu Queens iliweza ilishinda michuano yake yote ya makundi kwa kupachika mabao 14 na kufungwa bao moja pekee kati ya michuano mitatu walioweza kuicheza. Timu hiyo ya Kisumu itamshukuru sana Masi Akinyi aliye nguzo muhimu kwa kushamiri kwao. Masi aliweza kupachika mabao mawili katika mchuano dhidi ya Kapsowar ambapo walitamba kwa mabao 3-0. Vijana wa Muranda wamechujwa katika dimba hili baada ya kutoka sare dhidi ya Malindi United katika mchuano wa kundi A. Muranda nusu fainali ya vijana kumradhi itasakatwa hapo kesho ambapo Gunners, Malindi na JMJ Academy halikadhalika Kisumu Lakers watawania ubabe. Fainali itasakatwa katika uwanja wa City hapa jijini Nairobi. Shirikisho la raga humu nchini limesimamisha awamu ya tatu ya mashindano ya raga almaarufu kama Driftwood yaliyotarajiwa kuandaliwa huko mjini Mombasa kati ya tarehe 24 na 25 mwezi huu. Uamuzi huu umeafikiwa baada ya Mombasa RFC kulaumiwa kwa kutozingatia makubaliano kati ya shirikisho la raga humu nchini na wadhamini wao wakuu East Africa Breweries Limited. Mkataba baina ya shirikisho la raga na kampuni hiyo ya vileo unaipa EABL uwezo wa kuwa kampuni ya pekee kuweza kujihusisha na shughuli zote za vileo kama vile uuzaji katika maeneo yenye ushirikiano na shirikisho la raga humu nchini. Hata hivyo, Mombasa RFC iliingia kwenye mkataba na kampuni ya Afrika Kusini SAB Miller ya kuweza kufadhili mashindano haya kinyume na mkataba wa hapo awali.
Naam, shukran sana kwa kuungana nasi katika taarifa za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.
Naam, vile vile kutoka kwangu Ahmed Dharwesh na kutakia usiku mtulivu. Na kukumbusha tu katika sehemu ya kauli yako hapo awali kwa tumekuuliza kwamba je, yale marupurupu yaliyokusudiwa ya kustaafu ya kupewa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga pamoja na aliyekuwa makamu wa Rais Kalonzo Musyoka, je, anastahili kwa viwango vya asilimia? Basi hapa wengi mumegawanya nusu kwa nusu. Kuna baadhi wanaosema ndio, ila hali kuna wengine wanaopinga vikali na kusema la. Naam, ni hayo mtazamaji, basi hatutaweza kupitia baadhi ya rafa kutoka kwetu. Tunasema shukrani kwa muda wako, kwa heri.